Nahodha na mlinzi wa kushoto. Ni free kick tena kuelekezwa Pamba. Wacha tuone kama itafika anapotaka kwenda. Rajab Dava weka mpira mrefu huku. Bakari na anakutana na mpira, nafasi na Maulid Babad, Maulid nafasi nyingine tena. Wagosi wa Kaya Mangush Coastal Union wameshachezea kamba manyavu zile za Pamba Jiji Football Club TP Lindanda wanakawekamo, wanawekwa hapa kamba na Coastal Union, wanakwenda kuchukua picha ya kumbukumbu, picha ya siku. Bila shaka ilikuwa ni eka eka, uliondoshwa mpira ule, lakini ukazengea zengea bundi pale, anazengea kwenye mtambao wa panya akiashiria kifo kinakwenda. Mpira ukamkuta John Makwata yule, John Makwata akaweka mpira ndani kule, mlinzi alipambana kweli kweli kujaribu kuondosha mpira. Tazama katika engo hii, John Makwata akacheza mpira wa kichwa ule, akapambana Kenneth Kunambi kujaribu kuondosha mpira, lakini kajaa ndani ya kamba.
Goli la kwanza kwa Coastal Union, namba 10 mchezaji jezi namba 20 Bernard Makwata.
Wagosi wa Kaya Mangush, furaha kubwa kwao. Weka pasi kwa Mbaraka Yusuf Abed, Triple G sasa, Grayson Gerard Gwalala, mchezo wa foul, ni free kick. Miraji Hassan jaribu kucheza mpira ndani kule kwenye nafasi, Mabad Maulid Mabad, what a goal! Bao la kideoni linafungwa na inapigwa saluti ya kibabe kabisa na Mabad Maulid Mabad. Bonge la goli linafungwa hapa, ni super goal kama sio fantastic goal. Golikipa Yona Geoffrey Amos anashangaa, macho yamemtoka tu. Salute, salute, salute imepigwa ya kijeshi hapa, au ni ya wimbo wa Alikiba sijui, lakini ni bao ambalo linamkuta Mabad Maulid Mabad, ni voli amekandika mbali kabisa, golikipa ameuaga mpira tu, bye mpira bye, ule unaingia ndani ya kamba.
Goli la pili kwa Coastal Union linafungwa na mchezaji jezi namba 9 Mabad Maulid Mabad.
Mabad Maulid Mabad ni mbili kwa Gosi, akaambia doze doze, anakwenda pale anapiga salute, moja kati ya salamu maarufu kabisa ya kijeshi, wakati Christopher
Na kwa matokeo haya Coastal Union wanaongoza goli 2 na Pamba Jiji 0.